À l'occasion de ce jour et du
Njoo siku ya leo na wakati mule tunafika, minapenda nisome kuzalikwa kwa Bwana mu Luc 1.
Luc 1,
Luc 1 kuanzia ku verset 26.
verset Au sixième mois,
Mwezi sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu mu Galilea, mumuji inaitwa Nazareti, kwa bikira mwenye kuchumbiwa kwa bwana moya jina lake Josefu wa munyumba ya Daudi.
à une vierge fiancée à La vierge.
Jina ya bikira ilikuwa ni Maria.
L'ange entra chez elle.
Malaika aliingia kwake na akasema, na kusalimu we ule ulipata neema, Bwana iko pamoja na wewe.
Je te salue. Seigneur est avec toi. Verset
Akashangaa njuu ya hii salamu na akajiuliza maana yayo.
Alors l'ange lui dit,
Na malaika akamwonyesha, ushongope Maria, kwa maana ulipata neema mbele ya Mungu.
tu as trouvé bien
Uyuwe mzuri ya kwamba utapata mimba na utazala mtoto mwanaume ule utampa jina Yesu.
espérance et mère
Huyu atakuwa mkubwa na ataitwa mwana wa mjuu kabisa, na Bwana Mungu atamupa kichi cha baba Daudi baba yake. Atatawala pa nyumba ya Yakobo milele yote, na utawala yake haitakuwa na mwisho.
Alors Marie dit,
Na malaika akamwonesha Maria, akamwonesha malaika, hii mambo itafanyika je juu mimi shiyuwe mwanaume? Na malaika akamjibu, Roho Mtakatifu itakuwa yulu yako na uwezo ya juu kabisa itakufunika na kimvuri yake. Njo kwa maana ule mtoto takatifu utazala ataitwa mwana wa Mungu.
Et maintenant,
Sasa yuwa ya kwamba Elizabeth ndugu yako na ye alipata mimba na atavilanisha kukomea,
avec un fils.
Atazala mtoto mwanaume.
Maintenant dans son
Sasa hapa eku mimba yake miezi 6, ule balianza kuita asema tasa, kwa maana kwa Mungu yote inawezekana.
Marie dit, voici,
Na Maria akajibu, mie niko kijakazi, niko wa kumtumikia Bwana, inifanikie kufuatana na sauti yako.
voici,
Na malaika akaenda kamwacha.
La parole du prophète Esaïe,
Na hapa mitongeza po tena Esaïe 9 kuanzia ku verset 1.
Le peuple, Esaïe 9, verset 1, le peuple
Esaïe 9 verset 1, bantu bali bekunitembea mugiza bataona mwangaza mkubwa, mwangaza itangazia bale bote bekunekala inchi ya giza.
Le verset 2,
Verset 2,
tu créeras des grandes réjouissances
utaleta furaha mnene, utanenepesha furaha, tutafurahi mbele yako mpaka vile banekala beko na furahi kwa mavuno, mpaka vile beko na furahi wakati beko na kabulana bile balipata kumvita, kwa maana ile bujito ilikuwa yulu yabo na ile nire ilikuwa pa mashingo yabo na fimbo ya ule alianza kubaongoza unaivunja mpaka vile ulivunjaka muvita ya Madian.
Verset 4, oui, toutes les
Ndio bilato byote bya basoda na makelele yabo na ile manguo ya kuyala na damu yote batechoma na moto ya kuteketeza.
Enfant nous sera né,
Kwa maana mtoto yewe banetupa mtoto mwanaume anazalikwa, pa mabeka yake patakuwa utawala. Jina yake itaitwa wa kushangaa, mshauri, Mungu wa uwezo, Baba wa milele, mfalme wa salama. Utawala yake itazambalala na salama haitamalizika pa kiti ya Daudi, na njoo ufalme yake itaikankamisha na kuishimamisha kwa uwaki na kunyoloka kwanza pa sasa na lote, na hii ni bidia wa milele njo itaifanya.
et la paix ne cesse des armées. Envoyer une parole contre
Mungu wa uwezo ye njo anatumia hii neno kwa Yakobo na inangukia Israeli, na bantu bote bateyua Efraimu kushimamia hapa na hii sauti takatifu ya Mungu.
Nous sommes très reconnaissants au Seigneur
Tuko reconnaissant kwa Bwana
d'être venu jusqu'à
vile anetutembelelea.
grâce à cela que nous
Ni kwa neema, ni kupitia hii njo tulipata bahati ya kumchofea.
C'est en fait la seule
Njo sauti tumoya mwi mambo beko nataya mu mambo ya bikira.
Disons déjà
Na kama tunasoma hii sauti, sema malaika wa Bwana, kusema au malaika Gabriel alimtembelelea bikira.
En ce temps, on se demande
Mwi wakati bantu tukune juliza paka njoo ya Mathieu 25, babikira ni banani,
est le contexte
ni mambo kani tebafikia na ta hapa sema bikira
couverte par le Saint-Esprit la parole de Dieu
Roho Mtakatifu limufunika Na neno la Mungu ilifanyika mwili ndani yake kwa Roho Mtakatifu imoya moya.
De même,
Njo paka vile hii neno moya moya ya Mungu ya malako beko naiweka maro ya baminifu bote babya kweli mwi wakati ya mwisho kwa Roho Mtakatifu.
dans tous les vrais croyants, C'est une partie de ce que Dieu
Ni kipande, ni sehemu ya kile Mungu ekunatimiza na ekunafanya mwi wakati kufuatana na mapula yake ya wokovu. Na paka vile mwile wakati malaika alikuya, na tunayua kusema mwi mabarua yote saba banaandika sema andikia malaika wa kanisa, na kumwisho banaandika banasema ule kuna mashikio ashikie kile Roho ikunaonesha kwa makanisa.
L'Esprit
Roho ikunafunula neno la malako, ikunaiweka muro yetu na inaipa bujima juu tuyamini, tuishi na izale matunda na ifanye mwi wakati, itimize mwi wakati ile Mungu alitangazaka kupitia kinwa kya batumishi yake na banabii na ile yote alilaka kwa neema.
porter du fruit, Marie,
Maria
une image
alikuya mfano ya kuachana na ile Eva alikuya. Eva ashikwake bikira wakati Adam alienda kupatana naye, na Paul anaandika mu verset moya ni mu 2 Corinthiens 11 sema nikunongopa mpaka vile shetani alimulanda Eva na mweye mawazo yenu njuu ya Kristu bashimilande. Na hapa tukunaona bikira aliweza kusema mishiiwe mwanaume atamwe.
elle pouvait dire Ainsi, pas de la volonté d'un
Ni kusema ina kutokea mapenzi ya mtu, lakini banazarikwa kutokea Mungu. Hapa tunalinganishwa na kuzalikwa kwa Yesu Kristo. Ashikuzalikwe kwa mapenzi ya mtu wala kuzalikwa kwa kimutu, lakini alizalikwa kwa kimungu.
Parole du Seigneur
Neno la Bwana baliisema, Roho Mtakatifu ilikuya ilishindikisha na ilisema ule utazala atatokea kwa Roho Mtakatifu na ataitwa mwana wa wajuu kabisa.
qui naîtra de toi
Njo paka vile baminifu bote babya kweli
non par la volonté de
aina kupitia mapenzi ya evangelist au kupitia mahubiri ya mhubiri, lakini kwa mapenzi ya Mungu, kwa sauti ya Mungu na kwa roho ya Mungu, beko nazalikwa, beko ni bazala banazalikwa kipya juu ya tumaini la ai, na banaweza kusema Aba Baba.
et il peut dire
Njo kwa manya nye kuandika njuu ya Bwana Yesu asema ashina na aya ya kutwita banduku yake na kututangazia na kutufunulia jina lake juu balituzala kwa ile roho moya moya ili muzalaka.
engendré
Njo kwa maana Bwana Yesu aliweza kusema mimi napanda kwa baba yangu na baba yenu, mimi naenda kwa Mungu wangu na Mungu wenu.
Parce que nous avons été engendrés
Juu balituzala kwa ile roho moya moya, na tunakuya batoto banaume banamuke ba Mungu kwa imani ndani ya Yesu Kristu Bwana wetu. Njo
en tant que vrai
kile tuiko hapa sasa sawa babikira safi bakalamushi bamwi wakati ndani yetu hatuwezi kupokea mbeko tena ya kigeni, hatuwezi kujichafua mumanamna yoyote. Tunaweza kusema bene kuturizana tu kusema atuyue mwanaume atamwe na tamu hii wakati njo tunayua kintu mwase Roho Mtakatifu ilikuwa yulu yetu na ilitufunulia neno la malako, tuliamini na tunaweza kuionja kusema kintu kia sasa kilianzika, kilizalikwa ndani yetu kwa neema ya Mungu wetu, aina kwa mapenzi ya mtu, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Tunazalikwa kipya juu ya tumaini la ai, na njoo ufariji yetu na njoo hakikisho yetu muma mambo yote ikune tufikia mu yetu maisha. Mwi sauti tunaona hapa, tunaona Bwana anakuwa mutu ule alikuwa wa kiroho, alikuwa mumwili, anatoka ndani yake, anabeba hali ya mfanyakazi, anafanya na sheye na mwikalio yote, alikuwa sawa mutu.
Mais il en va de même
Njo paka vile na shei bigune tufikia mukiro, wakati tutatoka mwi dunia tutabadilika, tutafanana naye mpaka vile yeye naye alitoka mule, alitoka mbingu, alifanana na shei, na shei tutafanana naye wakati ile saa itafika pale Bwana ye moya atamaliza kazi yake na shebote. Hapa alifanana na shei, pale na shei tutafanana naye kule.
nous serons semblables. Les Saintes Écritures disent
Maandiko takatifu inasema 1 Jean 3 verset 2 sema kile tutakuya kiaonekana, tunayua kusema pale ataonekana tutafanana naye juu tutamona mpaka vileko. Hapa pa dunia alikulia, alikunwa, mu mambo yote balimona sawa, alipatikana sawa mutu, lakini kule mutukufu bale bote balipokea ndani yabo neno la malako,
Ceux sur qui le Saint-Esprit a pu venir.
bale Roho Mtakatifu liweze kubashukia.
La différence
Njo achanisho kufuatana na mie, njo achanisho katikati ya babikira bakalamushi na babikira bapumbafu. Babikira bakalamushi abajichafue, bo banashimamia neno ile balifunula ili ya hii wakati, na ule Roho Mtakatifu mwamoya inakuwa yulu yabo na inazala kia sasa ndani ya babikira bakalamushi.
tiennent à la à ce temps
Aba bengine abita bafanikia vile juu abawezi kuikala kimya, abawezi kuturizana, abawezi kungojea. Tuliona deja mwakati ya Abraham kusema ilikuwa mzuri kupokea malako, lakini nikalaka nguvu kungolea malako itimize, na tunikalaka tukunashikia kila mara mwa mahubiri ya kwamba Abraham alikankamana, na ni vya kweli. Mnajua ile mambo ya Ismael.
entre les deux.
Ismael eko katikati ya hii vipande mbili.
Et entre les deux, c'était
Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni huzuni mwile wakati, na leo tena ni mambo ya huzuni.
Tous deux étaient
Bote mbili balikuwa ni batoto ya Abrahamu, lakini kulikuya ule alikuwa kufuatana mapenzi yake, mnaya ile mambo, na huyu mwingine alizalikwa kufuatana na malako ile Mungu aliletaka. Na chuki ilikuwa katikati yao tangia mwanzo, akukwele kushikiana, na pale kulikuwa mambo ya kupiana kuriti, kulikuwa ule alitoka pasho kupiana na kulikuwa ule alipiana biote juu ye alizalikwa kufuatana na malako ya Mungu. Njo paka vile biku nafika na mwi wakati atupende tukuye basho malako, tunapenda tukuye bariti na bale batawala pamoja na Kristo. Tunapenda Roho Mtakatifu akwe yulu yetu she bote munamuna ya uwezo.
de manière
Hatuna na shaka hata mwapa ile mambo, lakini tunaamini sema bale bote beku napokea neno la malako njoo wakati yabu kuku mambo moya ya sasa inafanikaka ndani yabo kwa neema ya Mungu.
qu'ils reçoivent la il se passe quelque chose.
Mungu ashita change ile mambo mpaka vile mwile wakati alituma malaika njuu aseme na alete neno la malako, njo mpaka vile mwii manyakati saba ya kanisa Mungu kila mara anaanza kutuma malaika ku kanisa njuu ya kanisa njuu amoneshe neno la malako.
Et lorsque la parole
Na wakati neno la malako baliisema, Roho Mtakatifu alikuwa pale njuu ipe bujima kuile neno juu ifanye kia sasa kizalikwe. Tunayua asema tangia mwanzo nyene kuandika kusema Roho Mtakatifu ilikuwa yulu ya shimo, na wakati Mungu alisema mambo ilifanyika. Roho Mtakatifu ikunatumika, lakini Bwana na leo ekunatenda. Bwana na leo ikunasema. Roho ya Mungu inatendaka ni paka wakati sauti banaisema neno la malako ile tunahitaji wakati na ile tulisha kupokea vile vile. Hapa Profeta Isaia anaisema asema hii taifa inaanza kuikala mugiza, inaona mwangaza mkubwa. Isaia 9 verset 1 sema banaona mwangaza mkubwa, bale baikunikala mugiza mkubwa, mwangaza munene inebonekania.
verra une grande lumière. Multipliera les réjouissances
Utanenepesha furaha na batafurahi mbele yako mpaka vile banafurahiaka kumavuno, mpaka vile banalalamikaka malalamiko ya furaha mkukabulana bile banapata kumvita. Na shie njo furaha tuko nayo banduku na badada. Wakati yote Mungu anaweka mwanga nuru mungiza, na tunaiona ile nuru tunafurahi. Na nuru kama baneleta haina tu nju tuishangaa au tuanze kuangalia bule mwangaza vile ba muend bale babudu yuwa bekunafanya bekunaangalia banakuwa na babipofu. Wakati ule muntu balimpelekeaka ndugu Branham kubombe musengatikati, ndugu Branham alimuoneshaka njina yake, alimuonyesha sema kuna bibi kuna batoto bwingi fulani, na alimuoneshaka mambo yote, na alimuonyesha sema mimi naona wewe ulikuwa mwabudu yuwa miaka 18, sasa hapo unakuwa kipofu. Na ile inaweza kufikia bantu bali bekunaona mwangaza mwi wakati sasa ole ile mwangaza basaidie juu baitembee bayue kule bekunendea ni wapi, juu bangarie ni nini kumpembeni abo banafika wapi. Sasa bo banawazia sema bangarie paka mwangaza, ile haitasaidia mtu hata moyo. Na hata mwagano la kale wakati kinara balianza kuwakisha Lampi barazo kisha hawezi kubakia paka mbele ya paka na shangaa ile lampi. Angalia meza, angalia na ile mikate ilikuwa pale, ilifai sasa uone ile Mungu alitayarisha mwekalu.
Même parler de la lumière ne sert
Na kusema njuu ya mwangaza itakusaidia isipokuwa kama unayua namna kutembea na ile mwangaza, na unayua maana ya mwangaza kunasaidia nini, ile mwangaza baliletea nini, na pale utakuwa reconnaissant kwa Mungu.
si l'on
Ni mfano tu kidogo tunaleta. Profeta anasema sema nuru itangaza, na kisha ile asema bataanza kuangalia mwangaza ile, sema itazala furaha mingi, na furaha itanenepa juu ya nini?
ils regarderont créera
Juu bana mwangaza inebonesha kwa bokuendea juu ule kunatembea mumwangaza ashikwalaki, ule kunatembea mwangaza kumushiriki na Mungu na beku mushiriki tena pamoja na bengine.
communion avec Dieu. Il y a suffisamment de
Na kuku maandiko ya mingi kunasema njuu ya bile biko mumwangaza, kupitia mwangaza yake tukunaona mwangaza na tukunaona ufunulo wa neno lake, na tunaweza kusema neno lako ni taa yangu mikulu, ni mwangaza munjia mule ningunapita.
dans la lumière.
Psaume 119 verset 5. Aina tu mazungumuzo pa imambo, aina tu bubishi pa imambo, lakini tunaelewa ya kwamba mwangaza banaitumia na kifukuzio ni njuu ituangazie mwekalo, ni njuu tuone biote bile bari tutayarishia, na ule ataona mzuri mwekalu ya Mungu na anatembea mwile mwangaza ya Mungu, atakuwa na furaha sana, atakuwa wa furaha sana ndani yake, ataanza kufurahi.
Une fois bien regarder autour de d'allégresse,
Banaandika hapa asema paka vile banakaburianaka mari ile banapata. Munayua wakati ile banaanza kufanyaka mubuyana, kama unaanza kutafuta sasa kukaburiana bintu namuna kani bintu bilianza kuletaka furaha.
faisait quelques
Sasa mara ngapi bintu vya kiroho mukukabulana bya mukiro na shetu kuna furaha juku kushindi, ni kusema kuna bile tunapata mambo moyo. Bwana aliwina ku Getsemani,
concrétisé.
alimaliza yote ku Golgota, alifanya badu bote banakuwa bikanyanyoko yake mikulu, na anasema uwezo yote linipewa kumbingu na pa dunia, kushikwe muntu atamu wa kulekea, lakini tukabulane ile mari mari ile na tufurahi.
Ses ennemis sont marqués
Munayua wakati Abraham wakati alianza kwenda kupika bale bafalme na kubawina pale, ile mvita ilishaka mbele bakabulane ile mali balipata, mfalme wa Salem alienda kumulamukia na balifanya balikulia pamoja.
taille était
Mungu enjo analetaka ushindi, ni enjo kunongoza bake na iko ni bafunulia ushindi ya mkono yake.
Je devais encore y réfléchir.
Miliweza kufikiri tena pa mambo nyene kuandika fuashimwe mu neno la Mungu, asema kuume ya Bwana kuku paka juu, kuume kunashika ushindi.
Élevé
Na hii sauti miliweza kuikumbuka mu Apocalypse 1, asema muya mkono yake ya kuume muku manyota saba. Na mwi mambo
vous viennent là sont si précieux.
ile mambo banasema pale ni ya bei sana. Wakati kuna fikira kusema kuume ya Bwana kuna chunga ushindi, na kisha baba jumbe saba ba Bwana kisha kuleta ujumbe, mkono yake inabakia paka yulu haikuanguke, mkono inachunga paka ushindi, mkono yake ya kuume.
Mais la
Na Bwana ataifunula na atatimiza, atazala furaha na kushangilia ndani ya taifa yake kwa ile anafanya kwa neema yake. Atucheze kumpembeni ya mwangaza, lakini tukunongozwa, tukunangalia kushoto na kuume, na tukunaona yote ile Mungu anafanya kwa neema, na tunaweza kufurahi. Ule kunaimba hii mwimbo anasema uhesabu tu mabaraka ile Mungu anakufanyia. She bote tunaweza kuhesabu, na zaidi tuko na balula kuhesabu ile mabaraka, tunaweza kushonta bile Mungu anafanya ndani yetu kwa neema.
des personnes,
Tukweko bantu bakufanana na Maria bale banapokea neno la malako,
même
hata kama
perplexes,
atuishikie, asema atuyue mwanaume atamoe, tukue wazi wazi.
aucun homme,
Hatuwezi kusema oh, niko na Paul, niko na Pierre, niko na ule, niko na ule. She tuko ndani ya Kristo, tuko na Kristo. Paul sharisema mili michumbia kwa mwanaume moya bule, njole tunayua Yesu Kristo Bwana wetu, ni enjo tuko natumikia, enjo tunapenda. Na pai mambo milikumbuka hii sauti mwa niende kuandika mu Mathieu 25 mule banaandika sema bwana harusi yule anakuya, tazama bwana harusi yule.
Kama unabasomea taifa Israeli, banabonesha sema mfalme ye ule kuna kuia mnyenyekevu mwene kupanda pa anes, mfalme ye ule anakuwa ni kwa Israeli. Lakini kwetu banasema bwana harusi ye ule anakuya kwenu, mulamuke mwende mkapatane naye. Ni ufariji kwa bale bote mwi wakati bale banaelewa ni mambo kani kunafanyika. Neno la malako njoo wakati bali tuachia yo kwa mjumbe na malaika ule balituma kwa Mungu alisema mujina la Bwana, na tuliamini.
Dieu qui a nous y avons cru. Le Saint-Esprit
Roho Mtakatifu alikuwa yulu yetu na uwezo ya mjuu kabisa inetufunika na kimvuli yake. Mtoto mwanaume atazalikwa sawa lumande ya Kwermo kufuatana na Yesu Kristo Bwana wetu mpendo. Ye ule alikuwa mzaliwa wa kwanza juu shebote tufanane naye tumufuatilishe. Maria alisema mimi ni kijakazi wa Bwana, inifanikie kufuatana na neno lako. She tunaweza na she kusema paka vile Bwana tuko taifa yako, itufanikie paka vile unasema. Na ni nini kunafika itetufikia paka vile alisema. Ndivyo au hapana? Bitetufikia paka vile alisema. Ufunuo wa neno lake biote bitetufikia paka vile alisema.
il ne laissera rien.
Ashitacha kitu.
Si quelqu'un pense
Na kama kuku mtu atamwa anawazia sema Mungu atafanya mambo ingine tena, Mungu naye anayua yeye mwenyewe asema ataifanya. Lakini nyene kuandika Isaya 65:6 mwe bale munapashi kukumbusha ukumbusho ya Bwana, mushipumuzike, mushimwachie mapumziko, ikwe bushiku wala mchana, mpaka na pale atashimama atimize neno lake.
la rappeler au
Nyene kuandika njo vile banaandika mkitabu ya huyu nabii. Tunayua asema tunaweza kumkumbusha na mapendo ile anapashi kuifanya na Mungu atafurahi. Mimi nawazia sema Mungu kuna hamu afanye mambo mwako haraka njuu ya utukufu na sifa ya jina lake. Tumkaburie katikati yetu ali aweke neno lake mu maroho yetu. Munamona kushikuye
puisse absolument subsister la moindre
kintu hata kimoya kia kutokuamini wala shaka, lakini bote bale bote beko nashikia leo masauti yenye kuandika na balitayarishwa juu ya wakati baishikie mwimani bana mutumaini, na tunahakikishwa ya kwamba Roho Mtakatifu ataleta bujima kuyote, ataumba byote na atafanya munamuna byote biendeke kwa kila mmoja wetu, mpaka vile alifanya kwa Maria kushikwe bya mchanga. Tuangalie, tusope hii magharibi neno safi takatifu ile itazala bibi harusi safi takatifu, batamupeleka kwa Bwana, batampresente kwa Bwana bila taka, bila kikunjo. Juu kama hii neno tuko natangaza haikuwe safi, bibi harusi safi takatifu atatokea wapi? Lakini sauti safi takatifu ya Mungu ya bei ya milele yonjo yetu kunatangaza, na njo pale Mungu kunaweka njia yake, njo pale Mungu kunaonesha uwezo yake na utukufu yake, na pale Mungu kuna mwanga baraka yake juu aonekane ajitukuze muwezo yote ndani ya bale bote bana muamini pasho kumuchanga. Njo kutaka kwetu mwi wakati tushichange kintu, lakini tuache neno lake mpaka vile nyene kuandika na
il la mettra à exécution.
ateitimiza leo kwa bale bote banatafuta kubatizwa leo.
Pour ceux qui souhaitent, qui souhaitent être baptisés aujourd'hui, je voudrais encore dire
Inafai na mwetu mioneshe mkifupi, mishasema ubatizo ya Biblia haina tu ni mambo tu ya kufuatilisha, ni zoezo moya tu kunafanya.
qu'il s'agit
Hapana, ni sauti ya Mungu. Mungu alisema na kufuatana na andiko vile banaandika mu Romains 6, sema ubatizo maana yayo ikunaonesha kujikwa na Kristo.
l'élévation hors de l'eau,
Wakati banakutosha mumai ikunaonesha sema unafufuka na Kristo, juu unaanza kuishi maisha ya sasa. Munamuna ule muntu wa zamani ni kusema ni mwene kufa kubiote biote bila alikuwa kanabio, na huyu muntu wa sasa huyu anaumba kwa picha ya Mungu muwaki na utakatifu.
que nous vivons dès lors
Na kuanzia pale unaanza kuishi sasa juu ya Mungu kwa lote. Ile kuna konte aina tu paka masauti ile banasema ni ikwe paka ya kunyoloka, na ile kuna konte inafai na maisha ikuwe musawa wakati beko na kubatiza. Na pale binafika kuku batu beko nasema nyende tu bakanibatize kufuatana na maandiko. Ni bya kweli, ni mzuri, lakini
ce n'est peut-être que la moitié de la question.
pengine ni kipande ya ulizo. Sasa Mambo ulizo wengine inafai maisha ile unatafuta sasa kwanza kuishi yambatane na neno, na ukweli ulipata neema kwa Mungu juu utembee mkweli na Mungu, mpaka vile Petro alisema mverse moya, ubatizo
Le baptême avec Dieu, cela aussi doit être
ni engagement, ni mpango ya zamiri safi mbele za Mungu.
dire seulement je veux
Haina tu kusema masauti ya mzuri au vile bantu banikalaka beko nasema vile bantu banasemaka mzuri, lakini hapa haina mambo ya kufuatilisha kusema mzuri. Hapa tu kunatumia kile Mungu alisema kiko sawa, lakini hii kwa bale bote beko natafuta kubabatiza inafai bashikia kusema haina tu kwenda kubalobekaka mumai bule ya kufanya, lakini bayua kusema ni kutii, ni utiifu njo ile Mungu anikalaki kuna bariki. Ni mambo ile Mungu ana exige, anaomba muneno lake, anahitaji. Ku Pentecote wakati balisemaka tubuni, kila mmoja wenu abatizwe mujina la Yesu Kristo jao samaha ya mazambi yenu na mutapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Kumbi kukubatiza ni hakikisho kusema mazambi yako bana kusamehe. Muntu wote ule kunatafuta bakambatisi inafaa kuwe na hakikisho kusema mazambi yake yote banisha kumsamehe. Inafai amini na roho yake yote ya kwamba Yesu Kristo alikufa pa msalaba ya Golgota juu ya mazambi na alitutukunayo, anilitwikayo, anitupa mbali ya kusahabu, anaijima kwa damu ya mwana kondoo, na haiwezi tena ashite ikumbukaka, anesha kuisamehe na ashite ikumbuka.
Le chant,
Paka vile mwimbo mwe inasema, paka vile yuwa kiki kuna ngaza mumbingu na mimi tena zami miripokea usama jo, paka vile inafai bikufiki haifai mbele.
j'ai obtenu
Ulize mubiri yeye anawaza nini, kama inafai bende bakakubatiza wapana. Hawezi kwenda kuuliza mtu mwingine, inafai paka vile balifanyaka mwile wakati kwa Philip na ule mchunga kiba, wakati alianza kuluria munjia, anasema mayoyi ni nini itashindishwa mimi nibatizwe?
et l'officier descendirent tous deux,
Barishuka bote mbili mumai na barimubatiza.
le baptisa.
Jo paka vile binapashi kufikia, inakuwa ni amu inatokea mu yako roho ufanye mapenzi ya Mungu, ni huku mwali ya mzuri, ni jo mwanzo ya utiifu huku nifanya kumutii Mungu, na pale baraka ya Mungu uwezo yote itakuwa yulu yetu shebote. Na banasema hapa sema ba mingi bale balibatizwa ndani ya Kristo balibatizwa mulufu yake, balibatizwa ni mulufu yake, juu kushikwe muntu atamwa aishi tena njuu yake emoe. Lakini bile tukunaisha hapa sasa, tubiishi muimani njuu ya mwana wa Mungu, tuishi muimani ya mwana wa Mungu. Na Paulo anasema juu Kristo aishi ndani yangu, hapana kuishi ndani ya Kristo, lakini na Kristo na aishi maisha yake ndani yetu shebote, na itufikii muyetu maisha yakwe wa kwanza, abebe fashi ya kwanza na abebe nafasi ya mwisho tena, ikwe yekwe nje unabeba mipango muyetu maisha.
Ce soit lui
Mishiwe ni nani anapenda kubatizwa? Lakini tulipenda kutangulia deja kuisema sema atufurahie yake tu kubatiza paifwashi, tukunatafuta kubatiza bale banamini babya kweli, bantu bale banampokea Yesu Kristo muro yabo, bale banangaria ku Golgota na banechika usama ya mazambi yabo ya makosa yabo muimani ndani ya Yesu Kristo.
comme le chant,
Paka vile mwimbo hii ne tunembaki kunasema ula anamwona Yesu pa msalaba muimani ataokolewa, paka pala anamuonea. Ubatizo haina okovu haina mubatizo au musama.
le salut
Ubatizo iko ndani ya Yesu Kristo, na usama ya mazambi yetu na makosa yetu iko mudamu ya mwana kondoo ile ilimwangika. Lakini ni kama unatii, unabeba mpango agano ya zamiri mzuri na Mungu. Kwa bale bote beko napenda kushimama mbele ya Mungu, inafai kuifanya. Mungu ashesabie wakati yote ulikuya yashokuyua. Mungu ashibalule wakati ekunagesa kwa bantu bote sasa batubu, babatizwe na bajwaze sasa na Roho Mtakatifu. Njo modeli ya Mungu ile Mungu alileta kukanisa tangia mwanzo, na tunapenda shebote
nous y conformer.
tuambatane na hii mfano mpaka na pale tutatoka muimani, tunaona vile tunaamini. Kama katikati yetu kuko bale banapenda kubatizwa, pengine Abana na hakikisho ya mwisho ya roho ya Mungu maroho yabo.
final de l'Esprit de Dieu dans
She tuko tayari ya kumiongolea tuombe, lakini hatupendi kile hatupendi ni twende kubatiza bantu bale beko na mashaka ndani yabo, beko nijiuliza kama iko tayari au hapana. Lakini ule kunenda kubatizwa aifanye muimani, na tunaweza kuifanya na imani ni paka kama tuko na hakikisho.
possible
Na Biblia inasema bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na yote ile uko nafanya pasho imani ni zambi. Tunapenda tukankamishe bote bakuye muna imani, bakuwe na utiifu, na atupende kusukuma muntu atamoya au kukokota muntu atamoya.
pas de l'obéissance, influencer
Tunapenda kukusaidia tu mu maombi. Na luri hapo tena, kama kuku banduku hapa na badada kachikachi yetu, pengine ni basasa bale balikuye bale abana na hii hakikisho ya njia ya imani yene kuenea. Tunapenda tuombe pamoja na mwei, na kama mnaweza kuya kuku mbele juu mupokee ile hakikisho, tutakuwa na furaha kwa bale bote banaweza kwenda kubatizwa mujina la Yesu Kristo. Ubatizo ya maandiko banabatizaka ni paka bale banamini bya kweli. Juu ubatizo kaloko na ubatizo munene ni bya ubatizo ya imani njo inenea.
et le mot 16,
Juu Yesu anasema mu Marko 16:16 hivi, ule atamini
celui qui aura et qui aura été baptisé,
na atabatizwa ataokolewa, lakini ule ashitamini atabata mhukumu.
mais celui qui ne croit condamné. Il s'agit donc
Kumbi ni mambo ya ubatizo ya imani. Ule atamini na anabatizwa ataokoka.
aura été baptisé, sauvé. Même la béatitude
Tunaona kusema na baraka kumbi ikunafuata ni imani na kubatizwa. Kama kushikwe muntu atamoe, milipatana na muntu mwafuashi moya kule milienda aina mwi safari, lakini safari ya mwisho mule milienda karianza kunitafuta kusema banaandika se ula atamini na anabatizwa ataokolewa. Sema abandika sema ula anamini na ule abata asema ula abatabatiza sitaokolewa.
aura cru et été baptisé.
Mi shikie kumbi wewe kunasoma Biblia mnamuna kani? Soma Biblia paka vile nyene kuandika. Bantu beko natafuta paka pakuchole. Mulango ni moya bule, na ile mulango ni Yesu Kristo. Njia ni moya bule, na ile njia ni Yesu. Na kweli ni moya bule, kweli ni yeye Yesu. Ule kunatafuta bingine ashitengiaka. Kama banaandika sema ule atamini na anabatizwa ataokolewa, mimi sitatafuta tena. Oh, kama mimi shamini, oh, kama mimi naamini abanibatize sasa nini tenifikie? Mimi tatafuta nyamini banibatize njoo niokolewe. Munaona bantu beko natafuta paka manjia yabo, ile saa haita bapeleka fwashi. Hakuna njia yako kutaka kwako. Yesu Kristo shebot tunaweza pengine kutumia hii msemo.
Utiliser ce mot.
Yesu Kristo anesha kutubambiria, tunakuwa baki joi wakati na milele. Neno lake njo taku yetu mikulu, na kila wakati atabariki bale bote beko tayari kutembea mu manjia yake na kutii yote ile ekunasema. Mungu atubariki na akuwe nasi shebote. Amina.
Levons-nous pour
Tushimame juu ya kuomba,
chantons tel que je suis.
tuimbe pake viniko,
Comme je suis ainsi, il doit en être.
pake viniko.
Pas ma force, pas ma force,
Haina nguvu yangu, hapana nguvu yangu, lakini nguvu yako,
ton sang.
damu yako ikune nausha mazambi.
Ô agneau de Dieu, je viens,
Oh, kondoo wa Mungu, minakuya,
je viens.
minakuya.
Loué et remercié soit le Seigneur.
Bwana asifiwe.
Matthieu 17,
Niende kuandika Mathayo 17
dans l'événement sur la montagne,
pa mambo ilifikaka pa kilima cha kubadilika, hata vile Moise na Elia balikuwa pale, Jean, Jacques na Pierre.
et quand la nuée lumineuse,
Wakati wingu ya kwangala ilishuka na sauti ilisema, abakone tena mtu mwingine pembeni ya Yesu.
personne d'autre arrive.
Alikuwa ni Yesu ye moya.
Reconnaissant
Njo mambo kunetufikia mwe wakati tuko na mashukuru juu ya banabii bote, bamitume bote.
pour tous les
Tuko na shukuru juu ya mjumbe Wala rituma mwi wakati, lakini wakati mwangaza, wingu ya mwangaza inatushukia pale, tukunamwona Yesu ye moya mwene kugeuka
La nuée chandelier d'or.
Ekunatembea katikati ya binara saba vya dhahabu. Ni ye njo tunapashi kushikia, ni ye njo ile sauti ilisema, njo mwana wangu mpendwa, mumushikie yeye. Tulimushikia na tunapenda kuendelea na kumushikia na kuendelea na kumwona. Sifa na mashukuru kwa Bwana. Tukuna shukuru njuu ya ile manyota saba mu mkono yake ya kuume, lakini ule kunatembea na ule kunasema, ule sauti yake iko na inabakia parapanda, ni Yesu Kristo Bwana wetu. Ni yeye sifa yote, heshima yote, utukufu yote ni yake ye wakati na milele.
C'est à cela
Ni njo pale tunabamba na furaha mingi.
J'ai dû dire
Miliweza kusema kwa meri wetu kusema aikwe na souci ya kumupa Yesu Kristo fwashi la napendaka bo banatafutaka kumkaburia fwashi mzuri mpaka ndugu Branham, lakini wakati inafika kuweka kila kintu pa fwashi yake, ni kusema pale kinapashi kuya fwashi ya kwanza ikwe ni Bwana Yesu, yenjo wa kwanza na yenjo wa mwisho, na mkachikachi ni paka yenjo ikwapo tena.
jamais
Sifa kwake ye. Ye eku wote ndani ya bote na batumishi yake bote alibapa fwashi ya mzuri.
Ainsi que nous accueillons
Njo mwele namuna tukunapokea na roho yote na kumpikia Mungu aksanti njuu ya neema ila alitufanya ya kuweza kuona na kushikia
avait à nous dire.
Ile ekunetonesha mwi wakati hatuna na aya vile Bwana alikaburia ujumbe kwa malaika na kisha ule malaika alileta kukanisa. Ile ni kweli, tulishikia sauti ya malaika wa saba mwi wakati tunaelewa malalamiko ya parapanda inasema nini,
Nous avons compris ce que sur quoi il devait attirer l'attention.
Ni panini alipenda kutushontea. Tukuna shukuru njuu ya uhuru ya roho, juu ya bintu vile binatakata mu maandiko Na vile Roho Mtakatifu unaendelesha ile kazi ye atafanya munamuna mambo yote imalizike mzuri.
Par le Saint-Esprit.
Tunashikia sauti ya malako tokea kinwa kia muntu ule aliitwa, inakuya roho na bujima, uwezo ya wajuu kabisa iko yulu yetu. Kile kitatoka
Sera
mwi neno la Mungu mzima itafanana na Yesu Kristo
où il
shiku ile atarudia kwa kubeba baki na
suscitera admiration.
Itavuta kumushanga sifa na utukufu kujina lake la utukufu. Baba aliye juu, tutasema nini? Masauti ile nafai inetupusa juu tuseme vile nafai sawa mufilm tukunaona bintu vile bikunatimizwa, bintu bikunapita bile batakatifu, banabii na bamitume balisemaka biote ili bilorilakaka. Njo kwa maana tunakupikia aksanti juu ya ikazi takatifu, njo ya ubatizo bale bote banechika kuingia mwinjia ya utiifu. Tunakupikia aksanti njo yote ile tuliona na ile tulionja ng'ambo ya bahari, mpaka vile we mwenyewe ulisema utazala matunda njuu ya utukufu mujina lako Baba, atuweke yulu ya bantu, wenjo shefu shetu kubiungu, wenjo kichwa, lakini makazi ni yenye kuachana achana, na kwa ile tunapashi kuivumbula na kuichika na kuifanya na kuitimiza juu wewe unatimiza kazi yako mwi wakati na unafanya bintu bikubwa mwi wakati unazala furaha, unanenepesha furaha katikati ya taifa yako.
Plaçons pas au-dessus et les tâches sont
Tunakusifu, tunakuabudu mujina la Yesu, amina.